Madhumuni ni kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri tuliyoifanya katika uchaguzi. Sasa mnaweza mkajiuliza, mbona imechukua muda kuja kutoa shukurani? Katika nafsi yangu nilikuwa nasema kazi nzuri iliyofanyika, iliyotukuka mwaka huu ya aina yake, kwamba kwanza tumefanya uchaguzi wa amani katika nchi yetu kwa mara ya kwanza, lakini tumepata kura za heshima, kura za rais kufikia asilimia 75 sio mchezo, na majimbo tumeyachukua mengi ya kutosha kabisa. Kwa hivyo dhamira yangu ilitaka nije kushukuru mapema sana baada ya uchaguzi, lakini yaliyotokea Tanzania bara yalitufanya tusije kupongezana na kusherehekea wakati wenzetu walipata changamoto zile ambazo zote tunazijua. Paswa tutulie, nchi itulie, amani irudi, halafu tuje kupongezana. Sasa ninafurahi kusema kwamba sasa hivi nchi yetu ina amani pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano, na kwa maana hiyo huu ndio wakati muafaka wa kuja sasa kupongezana, kusherehekea ushindi wetu, na inshallah yale niliyoahidi vijana sasa wakati wake umefika. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba mpokee shukrani zangu za dhati na shukrani za chama chetu kwamba tulikuja kuhimizana wakati ule wa uchaguzi, tulifanya kampeni za kistaarabu sana, tuliwatoa wanachama wetu kwenda kujiandikisha katika daftari, tuliwachukua wanachama wetu tukahakikisha wanakwenda kupiga kura. Hatimaye matokeo ni kama haya tunayoona ya ushindi wa wetu. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Hongereni kwa kazi nzuri, kazi kubwa tuliyoifanya. Tulifanya vizuri mwaka 2020 hadi 25, na ndio maana wananchi wengi walituchagua. Tunao wajibu wa kwenda kutekeleza vizuri ilani yetu ya 25 hadi 30, na nikupeni kauli yangu kwamba serikali itafanya kadri itakavyowezekana ahadi zetu zote za ilani tuzitekeleze. Tutaendeleza ujenzi wa skuli mbalimbali za ghorofa kila upande. Tutaendeleza hospitali zetu za mikoa, maana wilaya tumeshamaliza, mikoa tumeanza mjini, tutaendeleza mikoa mingine iliyobaki. Tutahakikisha kwamba upande wa maji, maji yanapatikana mikoa yote. Sasa hivi kuna mradi mkubwa kaskazini unaendelea, na hivi karibuni tutatia mkataba wa kusini. Hapa mjini nadhani ni makasoro ndogo ndogo tu, lakini miradi mikubwa tayari imeshajengwa. Kuna swala la barabara zitaendelea kujengwa kila upande, lakini vile vile viwanja vya michezo, mnatambua kwamba kuna michezo ya AFCON inakuja, na sisi tumejizatiti kujenga kiwanja cha kisasa kabisa cha AFCON Afrika Mashariki. Tutakuwa sehemu ya mashindano ya AFCON. Lakini vile vile tutaendeleza maslahi ya watu, hususan wafanyakazi na wastaafu wa serikali. Tutaendeleza. Hivi karibuni tumetangaza kima cha chini kutoka 300,000 hadi 500,000. Tutaendeleza kuwaongezea kipato wazee wetu. Ile 50 tuliowafikisha bado iko chini sana, tutaangalia jinsi gani ya kuwaongezea. Tutajitahidi kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili mwaka 2030 wananchi wetu waendelee kutupa imani ya kuwaongoza katika nchi hii.